Kwa sasa kikosi cha Singida Big Stars kinanolewa na kocha ambaye ni mkurugenzi wa ufundi wa timu hii pia ambaye amekuwa akifundisha timu mbalimbali, Ramazani Nswazurino, na atatueleza nini maandalizi ya kikosi hiki kuelekea katika mchezo huo.
Ya, utakuwa mchezo mgumu na tumejiandaa vizuri, tunaendelea vizuri mpaka hivi sasa. Tulifika Cairo bila matatizo yoyote, wachezaji wote wako vizuri. Morali iko nzuri kwenye camp. Tunajua ni mechi kubwa. Hatuji kama Singida, tunakuja kama tuko na bendera ya nchi ya Tanzania. Kila mchezaji analijua hilo. Nikifuata maandalizi kiufundi, tunaendelea vizuri. Naweza kusema kama kila kitu kinasimama kwenye mstari na inshallah kwa nguvu zake Allah tutatoka hapa na usalama, kwa usalama.
Katika mazoezi yako leo, pasi zilikuwa fupi nyingi na ndefu chache. Labda ni kitu gani umegundua mbele ya wapinzani wako Future?
No, unajua tunapasha tubaki kwenye kitu tunaita compact. Timu icheze karibu compact, kwa kuwa tusifungue tukatanua, tufunge, tuzibe mianya ili mpira ya mbele isiende, na tuangalie transition yetu. Kama tulikuwa tunacheza pasi fupi, mpira wa mwisho tunaweka mrefu, tunaita ni transition from defense to attack na attack to defense. So nikiangalia gisi tuko tunakwenda, trend inakwenda vizuri.
Kikosi chako unaendelea nacho na mazoezi, lakini vipi morali ya wachezaji unavyoiona kwa sasa hivi? Wanakwenda kukupa matokeo mazuri?
Kwanza nishukuru, leo tulikuwa na ugeni mkubwa sana, na ugeni ulikuja ulitupatia morali kubwa sana. Alikuja waziri wa michezo, alikuja president wa TFF na makamo wake, tulikuwa na balozi wa Tanzania hapa. Yani ulikuwa ugeni mkubwa tulipata leo, na yoyote alikuwa pale aliona kama ule nani ulifanyia kazi kubwa, kwa kuwa umeleta ingine chacho na ulikuja kufungua mind ya wachezaji, na nategemea kama kila mtu alisikia morali, kila mtu aliiona. So nategemea kama upande wa morali tuko vizuri sana.
Niko na rais wa Singida Big Stars ambaye ameshuhudia mazoezi haya ya Singida kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Atatueleza namna gani amekiona kikosi hiki, lakini pia ahadi kwa kikosi hiki cha Singida kuelekea mchezo ule dhidi ya Future ya hapa Cairo, Misri. Jafet Makao, tueleze kikosi umekiona kwa namna gani?
Asante Doris. Kikosi kiko kwenye ari kubwa kama ambavyo nafahamu. Leo ni mazoezi rasmi ya kwanza ya uwanjani ambayo tunayafanya hapa Cairo. Siku ya jana tulifanya mazoezi ya gym kidogo kujiweka sawa kwa sababu waliingia alfajiri ya juzi ya kuamkia jana. Kwa hiyo leo ndo mazoezi rasmi ambayo yamefanyika katika viwanja hivi vya hoteli ya Jewel Sports Center. Na wachezaji wana morali kubwa, wana morali kubwa ya mechi, na ikizingatiwa kwamba kabla ya mazoezi haya tulikutana na waziri wa michezo Dr. Ndumbaro na akawatia hamasa kubwa, na vile vile sisi kama timu tumewatia hamasa kubwa na wao wanatambua malengo makubwa ya timu kuhakikisha kwamba tunaingia kwenye group stage. Kwa hiyo mazoezi yamekuwa mazuri, wachezaji wana hamasa kubwa na naamini tunaenda kufanya kitu kikubwa sana kwa sababu ya Singida, wachezaji wenyewe, lakini vile vile kwa ajili ya Tanzania.
Naomba nifahamu, kawaida timu inapofanya vizuri kumekuwa na ahadi, labda kama kiongozi, rais wa timu, unawaahidi nini wachezaji wa kikosi chako pale watakapofanikiwa kuingia hatua ya makundi?
Asante. Sisi kama klabu tumekuwa na utaratibu wa kuhakikisha kwamba tunatoa ahadi kwa kila mechi, kwa kila hatua ambayo tunakwenda. Tumekuwa tukitoa ahadi hizo kwenye mechi za ligi, tumekuwa tukifanya hivyo kwenye hatua za mwanzo za Confederation Cup, tulipocheza na JKU tumetoa ahadi yetu na tumeshatekeleza, na sasa ahadi inazidi kukua kwa sababu kwa kila hatua kuna ahadi kubwa zaidi, kwa sababu tunaelekea kwenye changamoto kubwa zaidi. Kwa hiyo ahadi tumeshaitoa, tumeshaongea na vijana, lakini nadhani niiweke siri kidogo, tusiiweke kwenye public, lakini najua vijana wanatambua kwamba tumeahidi kitu kikubwa sana kwa ajili ya mechi ya leo, na naamini wamejiandaa kwa ajili ya kushinda, sio tu kwa sababu ya Tanzania, lakini kwa sababu yao. Na uhakika watakaposhinda mechi hii mifuko yao itakuwa imependeza zaidi.